Haya, mwishoni mwa wiki iliyopita Tanzania ilishuhudia historia nyingine tena ya kuanza kufanya kazi kwa ile treni maarufu treni ya mchongoko.
Mchongoko. Treni mchongoko.
Kendi hii hapa ilianza kufanya kazi safari zake za kuelekea Dodoma. Ilikuwa maarufu sana wakati hizi zinakuja hizi, watu walikuwa wanaulizia sana, jamani, ile iliyochongoka ile vipi, mbona haifiki?
Zinakuja treni nyingine. Treni mchongoko vipi? Watu wengine wakasema huu ndo mchongoko tulioambiwa unakuja, au huu mchongoko wa Tanzania peke yake.
Mbona mchongoko wenyewe ni wa mchongo? Mbona mchongoko huu ni wa mchongo? Kumbe mchongoko ipo.
Na zilipofika hizi za mchongoko, brand ilikuwa kubwa kweli kweli pia, kwamba bwana zile za mchongoko ndo hizi, zile tulizoonyeshwa bwana wakati ule wa mradi unaanza na nini bwana zimefika.
Sio.
Kwa hiyo sasa unajua ile kushow mwisho wa siku
Sasa nikaona taarifa ya shirika la reli Tanzania TRC ikiwaomba radhi abiria na wa treni ya mchongoko hiyo hiyo ambayo tumezungumza ilianza kazi wiki iliyopita, ambao walianza safari yao kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma Novemba 3 jana saa 2 asubuhi, na kusimama ghafla majira ya saa 2 dakika 20, saa 8 dakika 20 kati ya Pugu na Soga.
kiomba radhi. Ndio kwenda Dodoma hiyo. Ndio mzigo ukakwama.
Ni saa 2 dakika 20. Yaani baada ya dakika 20 ikasimama ghafla.
Kati ya Pugu walivyotoka tu Dar es Salaam hapa, mzigo kufika Pugu hapo sio mbali.
Pugu pale na Soga hapo mbele tu hapo. Sasa TRC imeomba radhi pia kwa abiria wa treni ya saa 11:15 alfajiri kutoka Dodoma na treni ya saa 3:30 asubuhi kutoka Dar es Salaam, ikijumlisha safari nyingine za siku ya jana ambazo zimeathiriwa kufuatia hitilafu kwenye mifumo ya uendeshaji.
Asubuhi hiyo. Ndio. Ndio, mimi sishangai mjomba.
Na tumewahi kuzungumza hapa kwamba haya mambo usikae kwenye upande wa kutoyatarajia, taumia.
Mimi sishangai. Ni kweli. Ndio hiyo, ndio maana nasema safari hii sishangai hata kidogo, kwa sababu hata ile ya kwanza ilipokuja kabla hii ya mchongoko na yenyewe tuliyazungumza haya kama mara tatu mara nne, akaibuka ngedere.
Ulipata kidogo changamoto. Tukasema jamani, tusitarajie kwamba mambo yatakuwa mepesi mwanzo mwanzo.
Yani imekuja tu pap na kuanza kufanya kazi, hapana.
Ndio tunajifunza mifumo hii mipya kabisa. Sijawahi kuwa na michongoko sisi.
Mchongoko ndo mara ya kwanza unafanya kazi, hatuje kuwa na kasi ya namna hii. Kwa mimi sishangai sana kwamba bwana yeye hajafanya kazi na siwezi kubeza. Kwa bwana mchongoko imekwama na nini?
Ukifuatilia unaona watu wanachukulia kama sasa sijui ni utani.
Watu wanachukua sehemu ya kukosoa.
Tulisema jamani, ya mambo haya mabasi yanapata ajali, yanasimama barabarani.
Ndio.
Ulaya huko nimeona ilikuwa taarifa, ilikuwa ni India Treni nadhani ilikuwa ni kama sio India, kuna nchi hapa wenzetu ambao wametangulia kidogo.
Lakini sasa kwa wenzetu
Na wenyewe walisimama vile vile.
sasa sio sana.
Mara moja ni asimama, hii yenyewe sio sana.
Hii achana ngoja kwanza.
Baada ya ngedere ushasikia tena.
Kwani wakati wanapiga ile kabla ya mchongoko, baada ya kuwatetea sasa hapa na kwenye upande wa pili, baada wakati wanapiga ile ambayo sio ya mchongoko, bado hawajapata ule ukomavu ili inapokuja mchongoko iwe sehemu ya kuendelea.
Ndio maana nimekuuliza baada ya ngedere ulisikia tena?
Ilikuwepo bwana mjomba. Ile ngedere ilikuwa ya kwanza, ya pili ikaja ikatokea tena, ikaja ikatokea ya tatu.
Baada ya pili.
Kwa hiyo hapo ndio kidogo
Sasa umeona sasa kuna kujifunza.
Sasa ndio ninachosema mimi hiki mjomba, baada ya ile kwanza kutetea na wewe kama vile hii ya pili sasa ni kwamba baada ya zile tayari washajifunza, ilipokuja mchongoko vipi? Yani baada ya kwanza kusema kwamba sishangai na nini na vitu kama hivyo, ila ninachojiuliza
Mimi sababu ikishakuwa hitilafu ya kiufundi, mimi siwaga sinaga hoja. Sababu hapa tulipo hapa mjomba, naweza kashangaa tu, inaweza ikazima hapa, ikazima tukaanza kumuita mafundi hapa.
Kuna sababu za kiufundi huwa zinatokea chacha. Yani mjomba hujanielewa.
Kwa hiyo utasema sisi hapa sio wazoefu.
Ya kwanza nishazungumza hiyo kwamba na nini na nini.
Utasema watangazaji wamekaa hapo kumbe wenyewe hawajazoea mambo, studio hawajui. Ikizima hapa tukimuita fundi pale.
Mjomba, kuna vitu unaweza kusema ndio, si umeelewa vizuri.
Sababu ikishakuwa ya kiufundi mjomba, hiyo mafundi ndo wanajua.
Yani kwa mfano zimekuja gari mpya mjomba, na wewe kwa mfano kama zilivyokuja mwendo kasi, unakumbuka kilifanywa nini?
Ndio.
Testi zari ile, na watu mnapanda zenu bure wakati wana test ile uendeshwaji, vya ajali ajali vitokea pia, zigongo gongo za papa.
Hadi leo zinatokea.
Ngoja achana ajali ya kwamba ile ni bahati mbaya, ile ya uzoefu inazungumzia watu bwana kupita kwenye barabara yake, gari ndefu zile, kuna kona kona nini, kuna ambazo zilijigonga sawa bwana na nini, yani wenyewe madereva kuzoea.
Uzoefu ule, kukosekana uzoefu. Katika kuzoea sasa.
Maana yangu ndio hiyo, nasema sasa kwenye zile za kwanza, mzigo ulivyokuja ule wa kwanza, watu wale zilitokea zile mbili tatu zile zilivyotokea, tuka overcome tukasimama.
Kwa hiyo nataka sasa hivi isitokee tena.
Sio, umeelewa? Ndio maana nikasema kwa hiyo maana yangu Hizi za pili zilivyokuja watakuwa mzigo tayari washa.
Ulitaka isitokee tena. Yaani ulitaka isitokee tena.
Yaani nilikuwa na imani hiyo kwamba kwa sababu za kwanza zitangulia na tofauti ni mchongoko.
Basi hiyo imani, basi hiyo imani ondoa.
Tofauti ni mchongoko.
Hiyo imani mjomba ondoa.
Tofauti ni nini kwani? Si mchongoko?
Mchongoko.
Basi au kuna tofauti nyingine?
Lakini sababu ya hii sio sababu ile.
Ngoja kwanza.
Hii sio ngedere.
Hapana, hata ile kuna ile moja ilipita ilikuwa kiufundi, hata ilikuwa imeshindwa kufunguka.
Ufundi upo tu.
Si ndio hiyo nakwambia mimi. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba bwana, kwa sababu zile za kwanza sio mchongoko zitangulia.
Basi acha imani potofu.
Angoja basi zilivyokuja hizi nyingine wanapita mule mule tu, au hizi zimekuwa na zimeongezeka kidogo. Basi.
Uzoefu tauliza waliopanda mchongoko, hii bado sijaipanda hii. Tauliza vizuri mchongoko vipi? Lakini hiyo imani yako ya kwamba hakitatokea hata baada ya leo. Kama una imani kwamba haitatokea tena, toa hiyo.
Sijasema itatokea tena, na ndio maana nilianza vizuri kwa kusema sishangai sana kwa sababu ndio inaanza na nini, lakini pale ulipogusia bwana kuna watu wanasema hivi na hivi, ndio hiyo nakupa ukweli kwamba na nilitarajia iwe hivyo. Hata nguo inapokuwa mpya mjomba, kuna wakati unairekebisha.
Sawa. Haina shida. Haina shida mjomba. Nimekuelewa sana.
Umeelewa?
Hata TRC wamekuelewa.
Basi. Basi kama umeelewa.
Na wamekuelewa.
Na sio kwa ubaya.
Mafundi wamekuelewa.
Kwa sababu sisi ni marafiki zetu.
Hadi ngedere zimekuelewa.
Morning.